Hey. Psalms 44 verse 8, verse 5 to 8. Please, very fast, sir. My God. Hey.
44 verse.
Verse 44 verse 5 to 8.
Biblia inasema hivi, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu.
Kwa nguvu zako Fanya hivi mkono wako, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sema kila mtesi wangu.
Kila mtetezi wangu.
Kila mtesi wangu. Si mtetezi wangu. Unaangushaje mtetezi tena? Nani anafaa kutetea? Inua mkono wako kwa imani, sema kila mtesi wangu.
Kila mtesi wangu ninamwangusha huu mwaka
Ninamwangusha huu mwaka chini ya miguu yangu na atainuka. Sema fire. Endelea sasa.
Kwa jina lako tutawakanyaga
Kwa jina lako tutawakanyaga. Fanya hivi.
Watupigao.
Ngojea, ngojea, fanya hivi. Ni kama mnielewi, fanya hivi. Hey, fanya kwa ujasiri wakati. Unajua anayekuoga anaendaga akiwa na maanisha, anakuanga serious. Lakini wewe unataka kujirogoa, haukuangi serious, ndio wanaendelea kukukalia. Fanya hivi, sema nitawa haya. Hey, sa ta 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 ta. Sema watainua vichwa. Sema watainuka.
Hawatainua vichwa, hawatainuka.
Walionitesa mwaka jana ninawateka nyara, ninawaangusha chini.
Walionitesa mwaka jana ninawateka nyara, ninawaangusha chini,
Ona ninawakanyaga sasa. Ona ninawakanyaga.
ninawakanyaga sasa, ninawakanyaga.
Holy Ghost.
Fire.
Endelea sasa. Shakula badi baraka.
Watupigao.
Watu pika. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. You know, Pastor Shama, we do it by action. Hey, hey, anayekwenda Tanganyika anaendanga action. Anaambiwa bwana mchawi adansi dansi namna hii. Na mimi nakueleza fanya namna hii. Sema wanipigao, walionipiga, wakaninyanyasa, wakanichelewesha kila kona, walionipigia nimewaendea. Hebu nione walio na ujasiri. Hebu nione sasa ya. Sema nawaendea. Sema nawaendea.
Nawaendea, nawaendea.
Holy Ghost.
Fire.
Endelea sasa.
Maana sitautumainia upinde wangu,
Maana sitategemea ujanja wangu. Sema ujanja wangu niliokuwa natumia jana sitautumia tena.
ujanja wangu
Asante kwa kunyamaza. Ukinyamaza malaika watasema. Sema ujanja wangu niliokuwa natumia jana, huu mwaka sitautumia, nitatumia Roho wa Bwana awanyanyase, awafuatie, awapige kwa mapigo 10.
ujanja wangu niliokuwa natumia jana, huu mwaka sitautumia, nitatumia Roho wa Bwana awanyanyase, awafuatie, awapige mapigo 10.
Holy Ghost.
Fire.
Endelea sasa.
Wala upanga wangu
Wala upanga wangu, endelea, hautaniokoa.
hautaniokoa, bali wewe ndiwe.
Sikia, wale wanaotegemea kwamba wataokolewa na pesa, hautaokolewa na pesa. Wanaotarajia wataokolewa na kizungu mingi, aise, achana na hiyo. Wanaotegemea kwamba wataokolewa na hela, wanaotegemea wataokolewa na miti shamba. Aya, eti unabeba tumbako, unabeba, unaenda kwa mchawi, Pastor Shama anakuambia kula, kula hii jivu uongeleshe huyo ndugu, ataingia box. Pole yako jamani. Hey, unahitaji neema yenye upako. Nilikuwa nadhani naongea na wanadamu, kumbe ni malaika. Nasema unahitaji upako. Haujanielewa, unahitaji upako.
Yes.
Pipo pupo upa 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 upako. Endelea.
Mlango wa 7. Bali wewe ndiye uliyetuokoa na watesi wetu,
Bali wewe ndiye uliyetuokoa na watesi wetu
na wachukio
na machukio
umewaibisha.
Sema maadui zangu waibishwe mchana peupe. Hey, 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 hey.
Waaibishwe mchana peupe.
Ikiwezekana adui wangu alete hapa roundabout, ndio watu wakipiga kona wanamwangalia akiaibika. Akiaibika, ninasema nayefuatia maisha yako kwa ubaya, Jehova ainuke, amwaibishe mapema. Asante kwa kunyamaza. Aibike wa kwangu, wa kwako basi aendelee.
Yes.
Nasema aibike.
Hey, sadala, endelea.
Mlango wa 8. Tumejisifia Mungu mchana kutwa,
Tumejisifia Mungu mchana kutwa
na jina lako tumelishukuru milele.
na jina lako tumelishukuru milele. Sasa sikia, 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 kuna watu hapa wataishi kushukuru Mungu kutoka Januari mpaka Disemba.
Yes.
Hear me, child of God, as I stand on this altar, I decree and I declare that celebration is your portion.
Yes. I receive.
My God, do I have some people who are serious in this house? I'm saying celebration is your portion.
I receive.
You will celebrate January.
Yes.
Hey, hey, I beg, oh, I beg, I beg, I beg you a minute. I beg you a minute. I'm saying you will celebrate January.
I receive.
You will celebrate February.
I receive.
You will celebrate March. You will celebrate June, May, August, September, October. I see celebration becoming your song. Ay, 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 ay. Gusa watu wawili watatu, waambie utanijua sasa. Hautanijua sasa.
Utanijua sasa.
Hautanijua sasa. Isaiah 58 verse 1 to 9. Sa. Sa. Endelea, kimbia, kimbia, kimbia.
Isaiah 58
Yes.
verse number 9.
Verse number 9. Shalo Kaliba Zokota Lebadia. Elemegadia. Take a picture of me today. Take my picture today.
Naomba nianzie mlango wa 8 tukiteremka.
Because tomorrow, this year, I'm saying tomorrow, my story, it is becoming a history. If it is not your portion, it is my portion. I don't like that you are shouting amen.
Aha.
I'm saying my story, it is becoming a history.
Yes.
Hey, hey, some of you, some people wanakuwa wanatoa ushuhuda na wewe wakisema kama huyu kama ni huyu ameonekaniwa, hata mimi Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Yes. Aha.
Watu kama ni huyu amejenga, hata mimi nitajenga.
Yes.
Kama ni huyu ameolewa, hata mimi nitaolewa.
Yes.
Kama ni huyu amepata mtoto,
Yes.
kama ni huyu ametembelewa, Jehova, hata mimi I'm the next. Hey, hey, hey.
Ah.
Gusa mwenzako mwambie I'm the next.
I am the next.
Hey. No. I am the next.
Yes.
Yes, sir.
Naomba nianzie mlango wa 8.
Anzia.
Inasema hivi, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Yes, sir. Ndipo nuru yako itakapopamba. Ninakuombea nikiwa nimesimama kwa madhabahu. Ninasema yoyote amefunikwa na giza. Ayayayayayaya. Iwe ni familia yako, iwe ni watoto wako, iwe ni kazi yako, iwe ni njia zako, chochote shetani amefunika, ninamwachilia malaika wa mwangaza. Ninaona malaika wa nuru. Hey! Hey!
Yes.
Hey!
Yes.
Gusa watu wawili mwambie ninamwangaza sasa.
Ninaangaza sasa.
Ninaangaza sasa. Hey, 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 hey.
Ninaangaza sasa.
Ninaangaza sasa.
Yes.
Ninaangaza Mungu wangu.
Yes.
Ninaangaza ni Mungu wangu.
My God, my God.
Ni kweli Biblia inasema, arise and shine, for your light has come.
Yes. Oh, yes. Uh-huh.
I see your light coming.
Yes.
The year of 2025, it is the year of victory.
Oh. Yes.
Receive a divine victory in the name of Jesus Christ.
Yes. Yes.
Shout yes.
Yes. Na afya yako itatokea mara.
Na afya yako Wale wanaotembea na vidawa kwenye begi, wanaotembea na vidawa kwenye begi, unapata dada amebeba begi kubwa, ukienda kuliangalia ndani limejaa. Bwana Apostle, namna gani? Unapata limejaa madawa ya pressure. My God, madawa ya pressure. Unapata amebeba madawa mpaka mtu ako kwenye ibada yangu hapa anasema mimi kuna ugonjwa wangu. Nini hujaisikia mtu anasemaga niko na ugonjwa? Hey, hey, sikia. Jehova anabadilisha hiyo ugonjwa yako.
Mm-hmm.
Hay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 a. Na Sema katika jina la Yesu, neema ya Bwana itakubeba. Hey, pokea ukurasa mpya. I see some of you today. The Lord is opening another chapter.
Yes. Yes.
You are about to sing.
Yes.
You are about to celebrate.
Yes.
You are about to arise.
Yes.
I see congratulations messages coming on your way.
Yes.
Shout, "I receive."
I receive it.
Shall continue.
Na haki yako itakutangulia.
Na haki yako Yaani Mungu amesema atarejesha afya. Afya.
Afya.
Hakuna kumeza mitende saa 3 ya usiku.
Aha.
Eti unatoka alafu nasema nimesahau kukunywa dawa. Ninasema kama unasahau ukiwa kwa nyumba, mimi sasa navutia roho ya kusahau madawa kuanzia leo, na kama sio leo iwe ni leo hii. Na kama ni mama yako mubebee imani, kama ni baba yako mubebee imani, kama ni babu yako mubebee imani. Hamutaishi kwa madawa. Hey, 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 nasema endelea sana.
Na utukufu wa Bwana
Na utukufu wa Bwana
utakufuata nyuma ikulinde.
Nasema signs and wonders shall follow.
Shall follow you. Aha.
Ukienda Kenyatta Market, utukufu utakufuata. Ukizunguka Kahawa West, I see the glory following you. Ukitembea kwenye nyumba yako, the grace shall follow you. I say wonders will follow you. There are some places you are about to go. Before you speak, may the grace of God speak on your behalf.
I receive it.
Niwashangaze. Unajua ukienda Radio Citizen lazima ulipe. Lazima ulipe. But for me, hata coin. Sikia. And I have not called them. They are the ones who have called me. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Wengi wanakushusha chini, wanakuona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Ya. Ah, boy, we, wacha, wacha.
Mlango wa 9. Ndipo utaita Bwana,
Ndipo taita Bwana,
ataitika.
ataitika.
Utalia, naye atasema.
Utalia, My God. Kuna mtu amekuwa akilia mwaka jana hapa. Kuna mtu I say, kuna mtu amelia mwaka jana hapa. Kama wewe ukulia, mimi nililia. Woi, my woi, my woi, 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 woi. Hey, manani ya na manani. Ene mendegedidia. Pastor Shama, kama ukulia Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Sikia, kama ukulia mwaka jana, mimi nililia. Lakini sikiliza. Hata amesemaje? Hii ni ya wale ambao tumelia, wale mmeendelea kufurahia.
Utalia,
Wale ambao mlifurahia msiinue mikono, lakini wale wamlilia mwaka jana inua mkono.
naye atasema, mimi hapa.
Atasemaje? Mimi hapa.
Kama
Kama
ukiondoa nira
ukiondoa nira
isiwepo kati yako,
zila basi umebeba, wala
wala Kunyosha kidole wala kunena maovu.
Kunyosha kidole wala kunena. Kama utajiondolea zile vikwazo umejiwekea mabegani mwako na kuacha kunena maneno ya kunungunika, kama utaacha mambo yote mabaya ulikuwa unayatenda, anasema hapo juu, basi niiteni nami nitasikia, nitafuteni nanyi mutaniona, bisheni nami nitafungua. Kwa kuwa kila niitaye atakwenda kuniona, na kila nitafutaye atakwenda kuniona, na kila bishaye mimi Bwana nitafungua. Hayakatipa losida. I will choose to call the name of God. I will choose to call the name of God. In my trouble, I will call God. In my tears, I will call God. In my low time, I will call God. In my poor season, I will call God. In my joy, I will call God. In my full time, I will call God. When I'm down, I will call God. When I go up, I will call God. Ayakata ibadadia. Jelikitalosi banada. I will call the name of God. Nitaliitia jina la Bwana. Sawa, wachana na hiyo. Wataendelea kumalizia. Malizia hapa na Wathesalonike. Second Wathesalonike 1 mpaka 6. Soma kwa haraka, masaa imeisha.
Second
Second Thessalonike.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa
Thessalonike. Thessalonike. Give your neighbor high five. Tell your neighbor, neighbor, surely you are blessed. Oh my God.
wako mlango tupatie, tunasoma kuanzia
Thessalonians. Chapter 1 verse 6.
chapter 1 verse number 6.
Yes.
Second.
Wanishangaza, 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 matendo yako ni makubwa, wanishangaza. Yes, sir.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu,
Pakua ni haki mbele za Mungu. Sikiliza hilo neno, ngojea, hebu niangalieni, niangalieni, niangalieni. My God. Sasa hapa naenda kuokota mashida zenu zote. Okay, wacha niokote za malaika kama nyinyi hamupo. Baba, wanadamu wamehama. Wanadamu wako? Wanadamu wako? Nataka kuokota mashida zenu zote, maana hiyo shida ilikukuta. Angela, hiyo shida ilikukuta, ilitoka kwa mtu. Mary wangu, how are you mama? Hiyo shida ilikukuta, ilitoka, kuna mtu alifanya nini? Alituma. Mbona muongee nyie? Alisababisha. Nyie hamna shida. Hebu naona wenye wako na mashida hapa. Mingi sana. Oh my God, Jehovah. Mingi sana. Sikia, Tuendelee sasa.
ni mbele za Bwana.
Anzia apostle, tumechelewa.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu
kuwalipa watesi wale
kuwalipa watesi wale
watesao nyinyi.
waliokutesa wewe. Aya, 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 aya. Kwa hivyo kisukari tunarejeshea. Sema Mungu wangu, Baba nipeleke South Africa. Kenya wanielewi. Nasema visukari tunarejeshea, ufukara tunarejeshea, magonjwa tunarejeshea, umasikini tunarejeshea, kuonewa tunarejeshea, mapigo tunarejeshea, kumavita tunarejeshea, kwa kuwa ni haki mbele za Bwana.
Wapokee, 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 wapokee.
Sema amen.
Amen.
Shangilia Bwana kwa ajili ya ushindi katika jina la Yesu.
Yes.
Holy Ghost.
Fire.
Hapo 7.
Asante baba.
Na kuwalipa nyinyi
Na kuwalipa nini?
mteswayo raha pamoja na sisi.
Ninyi mlioteswa. Kuwalipa nini?
Kuwalipa raha.
Kuwalipa nini?
Kuwalipa raha pamoja na sisi.
Kuwalipa nini? Some of you, you are about to dance.
Yes.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Some of you will come here. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua
umenitendea.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wewe, mimi nimerudi. Japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja. Some of you will come here to celebrate.
Yes.
Ayayayaya, ninaona wadada wakipata ndoa, naona wanabiashara wakipata breakthrough, naona makanisa yakiinuka tena, tunapanda
Yes.
Sema tunapanda tena, Haki huanguka mara saba na anainuka tena.
Tunapanda tena.
Ninasema tunakwenda.
Yes.
Hear me, child of God. I want to make a special notice.
Announcement.
Announcement. Hear me, child. Anyone who is ready, you are receiving this prophecy.
I am ready.
My father, my father.
Yes.
Kwenda tunakwenda.
Yes.
Na kufika tutafika.
Yes.
Na tutafika mikono mitupu.
Yes.
Tutafika tukiwa tumebarikiwa.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Wanaopokea watoto pokeeni sasa.
I receive.
Wanaopokea vyumba pokeeni sasa.
We receive.
Wanaopokea majumba pokeeni sasa.
We receive.
Wanaopokea kazi pokeeni sasa.
We receive.
Wanaopokea ndoa pokeeni sasa.
Tunaipokea.
Wanaopokea kuinuka pokeeni sasa.
Tunaipokea.
Wanaopokea mavisa pokeeni sasa.
Tunapokea.
Wanaopokea kuinuka pokeeni sasa. Wanaopokea uponyaji pokeeni sasa.
Tunapokea.
Sema pokea.
Napokea.
Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Huu mwaka ni mwaka wangu.
Mwaka wangu.
Nakataa sitalia tena. Nakataa sitalia tena. Mimi kamanda, kamanda wa Yesu. Nakataa sitalia tena. Nakataa, nakataa sitalia tena. Nakataa sitalia tena. Mimi kamanda, kamanda wa Yesu. Nakataa sitalia tena. Piga makofi. Nakataa sitalia tena. Nakataa sitalia tena. Mimi kamanda, kamanda wa Yesu. Nakataa sitalia tena. Rudia tena. Nakataa sitalia tena. Rudia ya mwisho. Nakataa sitalia tena. Nakataa sitalia tena. Mimi kamanda, kamanda wa Yesu. Nakataa sitalia tena. Piga.
Have a seat 1 minute, 1 minute. Apostle, 1 minute, sio? Unafanya mambo ambayo toa faraja ambazo sikuelewi, sikufahamu. Ngoja, ngoja, ngoja. Simama. Hey, how are you, sister? Sister, how are you? My God. Do fast, my dear. I'm going to the abroad. Hey, the flight is leaving in you. Kuna siku moja nilikuwa naenda kupanda ndege, nikawa nimeshonesha nguo pale 44 kwa mkamba fulani. Kwa mkamba alinichelewesha. Nilipofika airport, ndege imeniacha. Wakamba. How are you? Are you okay? Guza tumbo lako hivi. Sema Bwana Yesu, huyu mtoto wangu
Yesu, mtoto wangu
Zopaladilie nemanina. Jesus. Sema huyu mtoto wangu
mtoto wangu
umjalie neema.
mjalie neema.
Nimesumbuka,
Nimesumbuka,
nimeteseka. My God. Shalom paradiba la zudiada. Huyu ni wapi? Oni sister yako. Huyu sister yako ameteseka. Huyu ameteseka. Lakini nasikia sauti ya Mungu ikiniambia the storm is over. Mawimbi yamekoma. Holy Spirit of the Lord. Hey! Baba, huyu ni mtumishi wako. Huyu ni mtumishi wako. Huyu akizaliwa ni mtumishi wako Bwana. Umjalie neema. Umjalie neema. Umjalie neema. Umjalie neema. Umjalie neema. Mtoto wako Mungu amjalie neema, because the devil is serious with your kid. Mtoto anaweza maliza hata masiku ngapi hajapiga mtoto. Lakini kuanzia leo Bwana anaenda kutenda mambo makubwa. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo. Sikia. Mungu, jamani, hizi mbegu zichukueni, hizi mbegu za Bwana. Sikia, Mungu ana mpango mwema na wewe. Nimesikia Mungu akiniambia kwamba utaishi ijapokuwa ulitangaziwa mauti, ulitangaziwa kifo wewe, tangaziwa kifo, tangaziwa kifo. Sikia, na mimi sijui kwa nini siku hizi nikionyeshwa kifo tu, kama hujaomba serious kinakubeba. So mimi nataka ku alert. See, I'm not scaring you, but I'm saying this as a prophet of God. Even this last week kuna mama alikuwa na mtoto hospitali, unamkumbuka yule? Anaitwa si Joanita. So ule nizi yake alikuwa hospitali. Nikamwambia hapa huyu mtoto ameshatupiwa roho ya kifo last week but one. Wakaniita kwenda kumwombea Kenyatta, nikamwambia siendi. Na nikamwambia mtoto ni mtoto msichana, ako hapo tu miaka 20 kuelekea. Akasema ni kweli. Nikamwambia hapo huyu mtoto akiwekwa damu, damu inachukuliwa haipatikani. Nilipowapigia akaniambia ni ukweli, damu ndio shida hapa. Hear me, child of God. Pray. Aya, kalosa palida. I'm saying mama, omba. Utaacha watoto wako akiwa yatima. Omba. Na mimi nataka nikuombee kwa sababu Mungu amenileta hapa ili nikuombee. Na amekuleta hapa nikuombee. Hiyo mauti haitakupata katika jina la Yesu.
Amen.
Oh mama, mimi nashangaa anatakiwa kifo na mchungaji kwa madhabahu. Sio mchungaji anakutajia kifo afe mwenyewe. Wachungaji wengine ni mashetani zimesimama kwa madhabahu. Ish.
Niongeleshe, muda wangu umeisha. Oh my God. Ako wapi mzee?
Yacha.
Mliachana. Jehova akulinde. Jehova akulinde na Jehova alinde watoto wako. Mungu akulinde. Jehova akulinde. Nasema tena, Jehova akulinde. Naona watoto watatu. Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Huyu ni watatu. Watoto wangapi?
Tatu.
Watatu. Jehova akulinde. Nelly, how are you? Simama, nataka kukimbia kwenda kuhubiria watu. Jehova Mungu mwenye enzi na hata utukufu, aliyekulinda ukiwa shuleni, akakuepusha nguvu za giza, akakusaidia mpaka umbali umefika. Jehova akusaidie. Nimeenda kuona nikaona passport imepatikana.
Hapana.
Bado. Nakupa siku 3, passport utaipata na utaipata hapa Nairobi. Enda utafute kwa anti yako.
Amen.
Jehova akusaidie. Na from there unaenda kusafiri nchi ya nje kwa upesi sana. Wamesafiri hapa, hawajasafiri? Wamesafiri, hawajasafiri? Si ndio? Jehova akusaidie my son. How are you? God, may God help you. May God help you. Sababu kuna roho inapiga masomo ya watoto wako mama. Hao watoto kuna roho ya limitation wanawekewa. The moment wanaenda kuvuka wanakamata. Hata hao wadogo wakifikia sehemu hao wamefika, nimeona hiyo ni kiti imewekwa, ni kiroho fulani, it is altar, ni madhabahu fulani. May God uproot it in the name of Jesus Christ. Shout amen together with me. Jehova akusaidie.
Amen.
Jehova afanye nini? Akusaidie. Na Mungu akikusaidia, I'm telling you the truth, you are becoming a great man.
Amen.
Utakuwa mwanaume ambaye utasaidia watu na utawasaidia katika njia mbili. La kwanza utawasaidia ukiwa lawyer. Pili, utawasaidia ukiwa daktari.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Masaa. Naomba Mungu wa mbinguni akujalie neema. Naomba Kristo Yesu akuje. Na mimi nataka nikwambie nikiwa kwa madhabahu, because I'm a prophet of God. I'm telling you the truth. La kwanza, nenda simamisha ombi kwa ajili ya boma lako, kutoka mzee wewe mpaka watoto. Sawa?
Amen.
Secondly, nenda uombe Mungu, na nitarudia tena, nenda uombe Mungu awape madhabahu, maana pahali mnashiriki hakuna baraka zenu. Nimesema nikifungwa nifungwe, nikifunguliwa nifunguliwe.
Amen.
Siogopi. Simameni kwa miguu yenu. Father, I bless your holy name. Mighty God, mighty warrior. You are a mighty God, Ebenezer. Bless your people. Locate your people, my Father. Simama na watu wako Bwana. Watetee, my Father. Watende wema. Rehema zako ziwe juu ya maisha yao. Jehova, nguvu zako ziwazunguke. Wema nazo fadhili ziwafuate milele na milele, Kristo Yesu. Asante mwana wa Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Inua tu mikono yako, inua mikono yako. Father, you deserve all the glory and honor. We bless your holy name. Omba Mungu katika huu mwaka atende mambo makubwa, akanyage hao maadui. Omba, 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 akanyage maadui katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tafadhali. Endelea kuomba tafadhali. Endelea kuomba. Mwaka huu lazima tuwashinde maadui zetu. Mwaka huu lazima tuwakanyage maadui zetu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huu ni mwaka ulio mwaka wa ushindi. Huu ni mwaka ulio na ushindi. Na lazima tuwashinde maadui zetu.
Lazima tuwakalie maadui zetu, hata kama kwamba walikuwa hapa namna gani, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana lazima tuwakanyage kwa miguu zetu. Haijalishi ya kwamba walikuwa wamekutabiria aje, haijalishi ya kwamba walikuwa wamesema nini, leo lazima tuwakanyage kwa miguu zetu, lazima tuwakanyage. Endelea kukanyaga maadui, endelea kukanyaga maadui. Yale yote waliokuwa wamenena juu yetu tunayarivasi siku ya leo, tunayarivasi. Lazima tupokee ushindi, lazima tuwashinde, kwa sababu Bwana ako upande wetu, Bwana ako upande wetu. Endelea kunena na Mungu, endelea kunena na Mungu, endelea kunena na Mungu. Waombee watoto wako, ombea mzee, ombea jamii yako yote. Hebu jiombee, ombea biashara yako. Lazima tupate ushindi, lazima tupate ushindi, lazima tupate ushindi. Siku ya leo ni siku ya ushindi. Huu mwaka ni mwaka wa ushindi. Rabashakataya o rikataya rabashantara mama rikatarababoshikataya ramashakataya. Kila magonjwa waliotuma kuwa kwako siku ya leo tunarudishia wenyewe, tunawarudishia wenyewe. Hautakonyeka kamwe, hautakuwa mgonjwa tena. Mwaka huu hautaenda hospitali, mwaka huu hautaenda hospitali, kwa sababu Mungu anaenda kusimama na wewe. Hautakuwa na magonjwa ya kila wakati ya kwamba unasema haya ni magonjwa yangu. Haya sio magonjwa yako tena, haya sio magonjwa yako tena. Yesu anachukua hayo magonjwa, anakuondolea hayo magonjwa. Hiyo amani umekuwa umekosa, unaenda kupata amani. Hebu ombea nyumba yako sasa, ombea nyumba yako sasa. Hao watoto wenye wamekuwa wamekushinda ya kwamba unashindwa utafanya nini, leo kuna suluhisho, leo kuna suluhisho, leo kuna suluhisho. Tamka jambo naye Mungu anaenda kutenda. Tamka jambo, tamka jambo, tamka jambo. Huyu mzee mwenye umekuwa unaona kwamba anakusumbua, unashindwa kutenda namna gani? Tamka jambo sasa, tamka jambo sasa, tamka jambo. Uokovu ni wetu. Biblia inasema kwamba wokovu ni wetu na jamii zetu. Lazima huyu mzee abadilike, lazima huyu mama abadilike. Rabashakataya rikatarababoshikataya rikatarababoshikataya o rabashantara mama. Naona kwamba mzee akibadilika, naona kwamba mzee aliyokuwa amepotelea kwenye pombe, naona mzee akibadilika, naona kwamba vijana wale walikuwa kwamba wamekukataa ya kwamba na kukirejea na wakipokea wokovu, naona kwamba huyu mama akibadilika, naona kwamba boma likibadilika. Ukoo mwenye ulikuwa umekataa Yesu ya kwamba hutaki kuona maombi, naona kwamba wakikubali maombi, kwa kuwa kwamba hii ni mwaka wa ushindi kwa kupitia wokovu wako, na neno la Mungu linasema kwamba wokovu ni wetu pamoja na jamii zetu. Wanapokea wokovu, wanapokea wokovu, wanapokea wokovu. Haijalishi ya kwamba wamekuwa wamekuchukua kwa njia gani. Naona kuenda kuheshimika mbele zao, wakikuona wanakutii. Wale wamekuwa kwamba wakutii, lakini kwa sababu huu ni mwaka uliojawa na neema, huu ni mwaka wa ushindi, wanaenda kukuheshimu. Bwana anaenda kukuheshimisha mbele yao. Bwana anaenda kukuheshimisha mbele yao. Bwana anaenda kukuheshimisha mbele yao. Tamka jambo na Mungu anaenda kufanya. Tamka jambo, tamka jambo, tamka jambo, tamka jambo, tamka jambo, tamka jambo, na Bwana anaenda kutenda. Ramashantara baba baba rabashakatarababoshika rabashantarababoshikataya. Ni jambo gani linalomshinda Mungu? Ni jambo gani linalomshinda Mungu? Hakuna hata moja. Rabashantarababoshikataya. Oh, rababababababa rikataya rabashantaramamama. Baba anasema ni asante Bwana kwa ajili ya neema yako iliyo mahali hapa. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako iliyojaa mahali hapa. Baba ni asante kwa ajili ya neema yako Bwana.
Inatuwezesha kila jambo. Asante kwa kuwa Bwana inabadilisha yale mambo yote yamekuwa yanaonekana kuwa magumu. Jehova, kwa ajili ya neema yako iliyo mahali hapa Bwana inabadilisha. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, kwa kuwa unakutana na kila haja ya kila mmoja wetu. Baba nasema ni asante Bwana. Baba nasema ni asante Bwana. Watoto wale wote, kuna wale wa university, kuna wale wa form 4, kuna wale ya kwamba wako high school, wako primary school. Naomba tu inua mkono wako mahali ulipo. Ama una mtoto anarudi kwa shule, inua tu mkono kwa niaba yao, huenda kwamba hawajakuja mahali hapo. Nataka kwamba tuwazingire na damu ya Yesu Kristo. Hawa watoto wanaporudi kwa shule, nataka tuwazingire na damu ya Yesu Kristo. Hebu tamka tu jambo. Haijalishi kwamba watoto wako wamekuwa namna gani, lakini Bwana, huu ni mwaka wa Bwana. Oh my God. Watoto wetu hawawezi wakawa mkia, bali lazima neno la Mungu linasema watoto wetu ni kichwa. Oh my God. Naomba tutamke jambo kwa watoto wako. Watamkie mema sasa. Watamkie mema unapoenda kuomba. Watamkie jambo. Rabashakataya. Ori katarababoshi. Kuna hata watoto ya kwamba wengine wameshindikana, ni kama hawataki kwenda shule. Hata umekuwa unashindwa kwamba atafanya nini. Bwana anashukisha neema hawa watoto ya kwamba wataenda shule. Huyo mtoto atanyenyekea. Ramashantaya. Kuna wengine ya kwamba hata kuna school fees, umekuwa ukijiuliza kutakuwaje. Neema ya Bwana iko mahali hapa, pesa zinaenda kupatikana. Bwana anaenda kufungua njia. Tamka jambo, tamka jambo before niombe. Tamka jambo, Bwana anaenda kutenda. Oh, Ramashakarababu Rikatarababu Shikataya Rabashantaramamama Rabashakatarababu Orikatarababa Rikarababu Shikataya Rabashaka mama mama mama. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya watoto wetu Bwana, wanaporudi shuleni Baba, nawafunika na damu ya Yesu Kristo. Kuna wale wanarudi kwa shule ya kuishi, kuna wale wanaenda kwa shule ya kwenda na kurudi. Baba, ninawaweka mikononi mwako. Ninakataa roho ya accident katika njia. Ninakataa kila mipango yote ya shetani, kila maka zote shetani ameweka juu ya maisha yao, ninaziondoa sasa katika jina la Yesu. Ninakataa kila uovu wote ndani ya watoto wetu katika jina la Yesu. Baba, watoto wao Mungu wetu ninawafunika na damu ya Yesu Kristo. Nawaombea kibali machoni pako, naombea kibali machoni pa walimu wao, naombea kibali machoni pa watoto wale wengine katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawalinde, ukawazingire na damu ya Kristo. Ni asante Bwana hata kwa ajili ya wale wazazi wamekuwa wakishindwa kwamba watawarudishaje watoto wao kwa shule, lakini kwa sababu wewe ni Mungu uliojawa neema, wewe ni Mungu mwaminifu, ukafungue njia wakapate karo ya kuwarudisha hao watoto kwa shule. Natangaza hao watoto watasoma, ni kwa sababu Mungu wetu, wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, natangaza njia Bwana, Baba zao zikafunguke za pesa, financial yao, financial breakthrough Bwana ikafunguke, ili ya kwamba Bwana wakapate kusoma watoto hawa. Haijalishi ya kwamba ni university, haijalishi ya kwamba ni high school, haijalishi ya kwamba ni kiwango gani, wewe Bwana Mungu wetu ukafungue njia, ukafungue njia, ukafungue njia, ukafungue njia. Baba, ni asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, umekuwa ukitenda na hata leo unatenda, hata leo unatenda, hata leo unatenda, hata leo unatenda. Baba, naitisha hiyo neema ya pesa, naitisha hiyo neema ya pesa, naitisha hiyo neema ya pesa, naitisha hiyo neema ya pesa katika jina la Yesu Kristo. Wacha pesa zipatikane, Mungu wangu, hata hao sasa wakashangae, hata wale walikuwa wamewachekelea wanasema watoto wao watasoma, wacha wakaibike kwa sababu watoto wao wanaenda kusoma katika Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante Bwana. Nafunika wazazi wao na damu Yesu Kristo. Nafunika kila mmoja hapa na damu Kristo. Bwana, ukaonekane na Bwana Mungu wetu, ukawatende mema Mungu wangu. Baba, nasema ni asante Bwana. Ramashakataya. Watoto wale walioko mahali hapa, guseni tu vichwa zenu sasa. Weka mkono mmoja kwa kichwa yako, mkono wa kulia weka kwa kichwa chako. Nikutamkie baraka hii sasa. Baba, katika jina la Yesu, kwa neno lako umesema kwamba watoto wetu sio mkia bali ni kichwa. Natangaza Mungu wetu ukawabarikia watoto wanaporudi kwa shule. Jehova Mungu wetu, Baba Mungu wetu ukawabariki, ukawapee wisdom, ukafungue macho zao Baba, ukawape kuelewa. Baba, nasema ni asante na upambea kibali chako, wakapendeke kule shuleni wanakoenda. Mungu wetu, ukawape kibali mwana Bwana Mungu wangu, wape kibali machoni pako, wape kibali machoni pa walimu zao. Baba, natangaza baraka zako, natangaza baraka zako juu yao Baba, ukawatende mema Mungu wangu, ukawatende mema Mungu wangu Baba, ukawatende mema katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante Bwana, utukuzwe na uinuliwe. Asante Bwana, ni asante pia hata kwa ajili ya wazazi tulio mahali hapa, kila mmoja aliyo mahali hapa Bwana. Baba, ukakutana na kila haja ya moyo wake. Naomba kwamba Bwana ukawabariki Mungu wetu, kutana na kila hitaji la moyo wao wanapotoka mahali hapa Bwana. Naomba baraka zako Bwana wakaandamane nazo Baba, waingiapo na watokapo na waingiapo Bwana, wakakutane na baraka zako wiki hii yote Bwana, tunapoanza kesho Baba, wakakuone wewe Bwana. Baba, nasema ni asante Bwana, ukatukuzwe na ukainuliwe, ni katika jina la Yesu Baba tunaomba na takuamini, na kila mmoja aseme amen. Pigieni Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wamesema kwamba katika mwaka huu